Imemfanya nini? Unajua unatakiwa uoge ili nyota ing'ae. Mtu anakupaje gari bure bure? Natembea, lakini niliko mimi makaburi yote yaliyonizunguka hakuna rangi. Ndivyo walivyokusudia kuniua, walikusudia kuniua, kunitoa uhai. Msikie tu msiba. Alo, uchawi upo.
Kwa mfano kama haya maisha ambayo anayaishi labda Gozbert mpaka anaenda kuchoma gari, jamani, havina uhusiano wowote, kwa sababu ukiunganisha doti za moja mbili tatu, yani ya kwake maisha yake, wewe uyachukue maisha yake yale ya kucheza cheza, sijui mnanenguaje, mnanengua tuna tubinti twa ovyo ovyo tu, ni kama tukahaba mahali, alafu bado unachanganya kwamba aisee, huyu Jodevi huyu mimi hapana, siwezi kupokea kitu chake. Kubali kuacha dhambi zako kwanza, ndipo usipokee vitu kama hivyo. Huwezi ukasingizia kwamba hivi vitu vimeniharibu, wakati we mwenyewe tu pana mambo kadha wa
Akapewa na milioni 2, akapewa. Alilia sana kwa uchungu, kwa sababu huo muujiza asingeweza kukutana nao maishani mwake. Baada ya hapo kupewa gari, aliweza kuchukua muda akanitafuta, akaniambia, Apostle Sam, nabii wa marejesho, bila wewe nisingeweza kupata hapa. Alipewa shilingi milioni 2. Baada ya hapo akawa anataka kurudi Dar. Akachukua muda akaniambia, nabii, naomba nikununulie chakula. Tukaja Kisongo, akachoma nyama, tukala pamoja, akanisapoti na mimi akasema kwa kuniombea mpaka nikaweza kufanikiwa kupata nilichokipata, akanitolea fungu la 10 shilingi 200,000 kwenye hela aliyopewa milioni 2. Tukala chakula akamaliza akaondoka. Alivyoondoka kwenye maisha yake, kilichomfanya mpaka sasa anateseka ni nidhamu katika maisha. Goodluck Gozbert alikosa nidhamu katika maisha kwa sababu alishindwa, hajaokoka.
Ndio hiyo nawaambia kwamba msiwe na haraka kwenda kupokea pokea. Anakuja huyu, hey, nimekubariki, asante asante, nimekubariki, asante asante. Waimbaji wengi kwa sababu ya tamaa, tamaa. Waimbaji wengi kwa sababu ya tamaa, mnajikuta mnaingia mahali pabaya kwa sababu ya tamaa, hamujui mtego. Ukiangalia maisha ya Elisha na Gehazi, yeye Elisha anajua vitu hivi vina ukoma mle ndani, lakini jamaa huyu Gehazi yeye anaona tu uwezo wa zile fedha, tutafanyia nini, kile kitu tutafanyia nini, lakini huyu Elisha anajua mle ndani kuna ukoma, anaenda kupokea vya kupokea, anakuta ukoma huo. Kwa maana kwambia hivi, usijaribu kupambana kupata fedha ambayo ina madhara ndani yake. Jaribu kuishi kwa haki, ili ile haki ijaribu kukulinda wewe hata wakati mgumu. Ndugu yangu, mimi hata nikivaa jamaa langu hili sina taabu yoyote, yani nimeridhika na kazi yangu ya mkono ndogo kabisa ambayo haifanani, yani ndogo, lakini inanitosheleza kula na kushiba na nalala kabisa. Kwa nini? Kwa sababu nimeridhika na nilicho nacho. Lakini wengi mnataka kupata umaarufu hata kama hautalala usingizi. Utafika wapi ndugu? Mimi nikwambie, vita vinatoka katika viungo vyako. Usifikiri vita vinatoka mbali. Sio vita vya mtu kukupiga kwa sababu unahubiri injili ya kweli, vita vya tamaa, tamaa ya kupenda vitu, kupenda mali kuliko kumpenda Mungu. Nikwambie hivi, hata ukisoma mstari wa pili anasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Hata tukiomba ee Mungu tusaidie tupate kile, bado tunaomba kwa tamaa zetu. Unaomba ili ufanyaje? Mungu nataka nikanunulie nikala chips zile, nikajenge nyumba ya staili ile, nikafanya hivi. Yani ni mwendo wa kujilinganisha, wakati Biblia yenyewe ilitamani. Hata Sulemani alikuwa na mali nyingi sana, lakini alikuja kutubu akasema vyote ni ubatili. Akasema mwanadamu, kinachotakiwa kwenye maisha yako, tenda mema, kula chakula, kunywa, tenda mema, jiburudishe kwa mema, sio ule ukajiburudishe kwa vinywaji. We kunywa, kula, alafu nenda katende wema. Kiburudisho chako kiwe wema, wala yasiwe ni mabaya ambayo unawaza kwenda kuyafanya. Unaomba hela ili uongeze mke wa pili, unaomba hela kwa Mungu, unaomba kwamba Mungu nibariki, alafu unakuta ka uwezo fulani kameachiliwa kwako, basi ni kwenda kuita yule, wewe njoo. Kama Suleiman alivyokuwa na mali nyingi, ni kuita tu mpaka wanawake anafika 700, anakuja naita huyu masulia vimada vya pembeni 300. Wewe ni mwanaume, ni shetani. Na wewe ukifanya mambo kama hayo unajiona jeuri, unajiona ni mjanja. Nikwambie hamna kitu ndugu, wewe jaribu kufanya mema. Anasema twaomba hatupati kwa kuwa tunaomba vibaya, Hata tukiomba hatupati, kwa kuwa tunatumia kwa tamaa zetu wenyewe, wala hatutaki kuishi maisha ambayo Mungu anayafurahia. Kwa hiyo gari ambalo umelichoma hatujui ni lenyewe au sio lenyewe. Plate number tunaona ni kama zenyewe, lakini lenyewe au sio lenyewe, unatafuta kiki au hautafuti kiki? Rudi kwenye maisha yako ya kawaida. Maisha yako yanaishije mbele za Mungu? Yakoje mbele za Mungu? Tukiachana na laana zingine zile, ila wewe binafsi maisha unayoyaishi, je, fedha uliyoipata ndogo uliitumia kufanya nini? Uliitumia kubariki watu? Uliitumia kufanya wema kwa watu? Uliitumia kuzini ovyo? Uliitumia kufanya nini? Kwa hiyo kinachoroga maisha ya mtu ni wewe, kwa sababu mimi huwezi ukaniambia Mungu hajanibariki kwa sababu sina viatu. Mungu kanipa miguu, natembelea, na nikienda kufanya kazi nafanya kazi, nikipata kandala kangu nakachukua, naendelea na maisha kama kawaida. Sio kwamba ni mpaka niende nikajilinganisha, nikivaa hiki lazima nifanyie hiki, nikivaa hiki mpaka unaweza ukacheka unasema ni waimbaji. Hivi kuwa maarufu ni kwenda kuvaa visuruali na kwenda kuvaa vitu vya hovyo, kujiona wa mjini, huyu unatupigia kepu, unajitupigia hiki, yaani ndio umaarufu au nini?
Na watu wengi wanamjua Goodluck Gozbert hajaokoka, baada hajaokoka nilikuwa namtengeneza ili aweze kuokoka, bado anatumiwa na miungu migeni za mababu zake ndio zinazomtesa. Alipewa gari akashindwa kuishi katika nidhamu, alishindwa kuishi kuachana na yale miungu, kwa sababu ukikumbuka unabii aliopewa, ukiangalia neno nabii alilozungumza, aliongea kumkemea kwamba jina lako litaenda kusikika, lakini akiachana na miungu migeni anaoitumikia ya mababu zake. Ndio maana kuna wakati Goodluck Gozbert, kama mnaikumbuka, alitoka kwenye nyimbo za Injili akawa anachangamana na watu wa Bongo Flava, akawa anacheza kwenye nyimbo zile za Bongo Flava, anajichanganya kwenye zile nyimbo, zikaleta utata kwa watu waliookoka. Mtu uliookoka unachangamanaje na watu ambao ni wa mataifa wanacheza Bongo Flava? Hapo ndipo maisha yake ilianza kuteseka, na kinachomtesa ni miungu migeni. Hakuna aliyemwibia nyota yake.
Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Tamaa zozote, mpaka huyu ameenda kuingia kwenye jambo kama hili, ni kwamba ni mtu unakuta una tamaa, unapenda ningefika hatua fulani, na mimi ningekuwa maarufu dunia nzima, wote wangenielewa. Lakini unapita wapi mpaka unapata huo umaarufu? Ukiangalia kina Petro, kina Paulo, umaarufu wao haukuwa ni umaarufu wa kufuatwa na watu wengi, ulikuwa ni umaarufu wa kutimiza jambo jema ambalo Mungu kawaagiza wahubiri Injili, wawasaidie wengine. Ndio maana Paulo anasema nalikuwa na chakula changu na cha kuwasaidia wengine. Lakini angalia kazi ya Paulo ambaye tunasema sisi tunamfuata wa Kristo, tunasema tumemfuata. Angalia kazi ya Paulo, anakuambia alikuwa anazungusha mahema, lakini hapo mwanzo alikuwa ni mtu ambaye amesoma elimu kubwa tu kabisa, lakini alipookoka Yesu kamtokea, akaamua kuachana na vile elimu yake aliyoisomea, akasema vyote naviona kuwa mavi. Alivyoviona kwa mavi, akaamua kushona mahema. Ni heri nitende mema nikiwa sina kitu kuliko nitende mabaya nikiwa na kila kitu. Kwa sababu ikiwa nitatenda mabaya nina kila kitu, moyo wangu hautafurahia. Lakini ikiwa nitatenda mema sina kitu, moyo wangu utafurahi. Wanadamu, nikwambie, kushiba kokote kusikuchanganye ukajichanganya kwenda kufanya ubaya.